بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ikiwa tuko katika darsa ya 9 katika kitabu hiki tunachoenda nacho cha Tauhid, leo tunaanza faslu ya 3 katika fusuli za kitabu hiki. Al-faslu thalith. Faslu hii unwani yake mwandishi wa kitabu ameweka unwan naqdu shubuhati almushrikin allati yataallaquna biha fi tabriri shirkihim. Mlango huu au faslu hii zinatajwa shubha za washirikina. Na tunaposema shubha, manake ni neno la Kiarabu hili ambalo wakati mwingine inawezekana mtu asielewe maana yake. Yako maneno mengi sana katika matumizi yetu ya Kiswahili tunayatumia, japokuwa maneno haya yanakuwa yana asili katika lugha ya Kiarabu. Ukilitaja wewe unaelewa, lakini kulifafanua inakuwa ni vigumu. Kwa mfano neno shubha tulisoma katika hadithi, famanittaqa shubuhati. Ashubuhat ni jamu ya neno shubha. Kwa hiyo naqdu shubuhat almushrikin, mlango huu ni wa kuvunja shubha za washirikina. Kwa mujibu wa mlango huu hapa shubha zinakusudiwa zile hoja walizozishikilia wakadhani zinahalalisha shirki zao, lakini kumbe ni hoja hazina maana. Tutakuja kuona kwa nini hazina maana pale tutakapoona majibu. Manake hapa mlango huu inatajwa hoja wanayoitegemea washirikina, alafu yanatajwa majibu ya hoja hiyo, kwamba mtu akikuletea hoja kama hii katika kuhalalisha jambo lake ambalo ni la ushirikina, lakini yeye analifanya kidhani ni ibada, basi majawabu yake ni haya hapa. Kwa hiyo naqdhu shubuhati almushrikin, kuvunja hoja, tunaweza tukasema kuvunja hoja za washirikina, allati yataallaquna biha, ambazo wanazing'ang'ania, wanazitegemea, fi tabriri shirkihim, katika kujuzisha shirki zao, katika kuhalalisha shirki zao. Hii ndiyo maudhui ambayo tutakayoisoma leo. Faslu hii kama nilivyotangulia kusema, mtunzi wa kitabu ameiweka faslu hii au ameuweka mlango huu ikiwa ni kukusaidia wewe unaisoma tauhidi ujue hoja dhaifu za washirikina wanazozitumia na kuzitegemea katika kuhalalisha mambo yao wanayoyafanya, ambayo mambo yenyewe ni shirki, wao wakiitakidi kama ni ibada. Ukimwambia mtu jambo hili ni shirki, halifai, katika jumla ya hoja atakazokupa ni hii, ni hizi tutakazozitaja. Asema naqdhu shubuhati almushrikin, kuvunja shubuha za washirikina, au unaweza ukasema kuvunja hoja za washirikina, allati yataallaquna biha, ambazo wanazishikilia, wanazitegemea, Fi tabriri shirkihim, katika kuhalalisha shirki zao. Hii ndiyo title ya darasa yetu ya leo. Anasema yastanidu kathirun minan nasi, wameegemea wengi miongoni mwa watu, au unaweza ukasema wanategemea wengi miongoni mwa watu, fi tabriri, katika kuhalalisha, dhalalihim wa shirkihim, upotovu wao na ushirikina wao. Wanategemea wengi miongoni mwa watu katika kuhalalisha shirki zao na mambo yao yale ya upotevu. Wanategemea nini? Ila shubahin, wanazitegemea shubuha, wa hikayatin, na wanazitegemea hikaya. Shubuha ni yale mambo yenye utata utata, au unaweza ukasema ni zile hoja dhaifu. Kwa hiyo wanategemea ila shubahin, wanazitegemea hoja, wa hikayatin batila, na hikaya ambazo ni batili. Nadhkuru ahammaha, tunataja katika mlango huu ahammaha, zilizo muhimu katika hizo, manake ziko nyingi, lakini mwandishi wa kitabu ametutajia zile ambazo ndio hoja muhimu wanazozitegemea. Fima yali, katika haya yafuatayo, tunataja zilizo muhimu katika haya yafuatayo. Liyakuna almuslimu, lengo ni nini? Ili awe Muislamu. Liyakuna almuslimu, ili awe Muislamu, ala basiratin fi dinihi, awe na mwanga katika dini yake. Muislamu yatakikana awe na muono sahihi, awe na mwanga katika dini yake. Wayazdada yaqinan, na izidi yaqini yake, awe na mwanga katika dini yake na yaqini yake izidi katika nini? Bidalali almushrikin, juu ya upotevu wa washirikina. Manake ukizijua hizi hoja na majibu yake ukawa nayo, unakuwa kwanza na yakini kwamba alhamdulillah, niliposhika ni pahala sahihi. Lakini unakuwa na yakini pia kwamba hawa washirikina hawana hoja, wako katika upotevu. Ndiyo lengo la kukusanya hoja hizi. Tunaenda sambamba, eh? Awalan, shubha ya kwanza au hoja yao ya kwanza, shubhatul ihtijaji bima kana alayhi al-aba'u wal ajdad. Shubha yao kubwa ni kule kuifanya ni hoja, al-ihtijaju, kuitumia hoja, bima kana alayhi al-aba'u, kwa yale waliokuwa nayo baba zao, wal ajdad, na mababu. Kwani wewe hujawahi kusikia mtu unamwambia jambo hili alifanya akakwambia hata baba zetu tumewakuta wanafanya? Yapo hayapo? Haya mambo shekhe hayakuanza leo shekhe. Baba zetu tumewakuta wanafanya, na wao hawakukurupuka tu, wamearithi kwa babu zao. Ina maana wale walikuwa hawajui, wewe ndio unajua sana dini kuliko wale. Hii sio hoja. Kwani haiwezekani pia kwamba walikuwa hawajui? Inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kabisa wazi kwamba elimu haikuwafikia, dalili hawazikuwafikia. Kwa nini? Mazingira. Mfano mzuri, tazameni haya tunayasoma leo. Ni wangapi katika Waislamu hawayajui? Wengi sana. Sasa mtu anaweza akaifanya ni hoja kwamba wewe unaleta mambo mageni bana, mbona sisi hatukuyajua? Sasa kutokuyajua, bahati nzuri tunayasema kwa dalili. Sasa imma uje na hoja kwamba hii dalili sio, hapo sawa. Lakini mimi nakupa dalili na we dalili yako kwamba wazee walifanya, hii sio dalili. Qala Allah, qala Rasulullah, hii ndiyo dalili. Shubhatul ihtijaji bima kana alayhi al-aba'u wal ajdad. Hoja yao ya kwanza ni kuifanya ni hujja kwamba yale waliokuwa nayo mababa na mababu. Wa annahum, na kwamba wao warithu hadhihi alaqida, wamerithi itikadi hii, khalafan an salafin, wa mwisho kutoka wa mwanzo. Khalafan ni wale waliokuja baada, salafan wa mwanzo, kwa maana kwamba sisi wa mwisho tumechukua kwa wale wa mwanzo. Kama qala ta'ala anhum, kama alivyosema Allah anhum, akituelezea hoja hiyo kutoka kwa wale walioitumia kama ni hujja. Kwa hiyo leo hii ulimwengu wetu wa sasa, ukimkuta mtu ana hoja hiyo si ngeni. Hoja kama hii walikuwa nayo washirikina wa mwanzo, na ndio maana Allah ametunukulia katika kitabu kitukufu akitueleza kwamba hoja hii ya kwamba tumewakuta baba zetu ni ya tangu watu walipoletewa haki wakaambiwa haki wakasema sisi tutabaki na yale tuliyowakuta nayo wazee wetu. Kama qala ta'ala anhum, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala anhum, kuwazungumzia. Wakadhalika, Allah anaeleza katika surati Zukhruf aya ya 23. Aya hii ni katika surati Zukhruf, ni aya ya 23, imetajwa hapo chini kwenye mstari ukitazama katika hashia. Wakadhalika ma arsalna min qablika, Allah anamwambia mtume, na kama hivyo hatukupata kutuma kabla yako. Anaambiwa nani? Mtume Muhammad sallam. Na kama hivyo hatukupata kutuma kabla yako, fi qaryatin, katika mji wowote, katika kijiji chochote, min nadhirin, kumtuma muonyaji, illa qala mutrafuha, isipokuwa walisema mutrafuha. Mutrafuha, almutrafina ni wale mabwana wakubwa waheshimiwa, ruasau dhalal, wale viongozi wa upotevu na batil, walikuwa wanawajibu mitume wakiwaambia inna wajadna abaana ala umma, sisi tumewakuta baba zetu ala umma, katika dini na msimamo huu. Sisi tumewakuta baba zetu katika msimamo huu. Wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi tunaiga athari zao, tunafata nyayo zao. Haya maneno walikuwa wanayasema kuonyesha jeuri na upinzani kwa mitume. Mitume wamekuja na haki ambayo imefungamana na dalili kutoka kwa Allah Jalla waala. Walipokuwa wakiambiwa jamani, achaneni na mambo haya, mambo haya ni kumshirikisha Allah, husema inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun, kana kwamba sisi wala hatutokusikia na maneno yako hatuna haja nayo, kwa sababu sisi tuna mila zetu tulizozirithi kwa wazazi wetu. Basi mfano huu ulete katika shirki zilizopo katika zama hizi. Kwa mfano, ubadul qubur, wale wanaoabudu makaburi hivi sasa, ukimwambia jambo hili ni shirki, atakwambia we, haya mambo tumechukua kwa mashehe wetu, hizi ndio akida za mashehe wetu. Na anaweza akakutajia hata silsila ya mashekhe, kuna shekhe fulani, shekhe fulani, shekhe fulani, ndio tarika zao hizi, na sisi tunawaenzi mashekhe wetu. Si tuko sawa? Tayeb. Wa hadhihi hujjatun batila, lakini anasema hii ni hoja batili. Kusema tumewakuta wazee wetu na sisi tunafuata, hii ni hoja batili, batil. Fa inna haula'il aba, kwa sababu hao mababa na mababu, alladhina qalladuhum, waliofanya kuwaiga, laisu ala huda, hawako katika mwongozo, hawako katika uongofu. Sawa sawa. Waman kana kadhalika, na yoyote mwenye kuwa hali yake ndo hiyo, ipi? Ya kutokuwa katika Uongofu. Wa man kana kadhalika, na mwenye kuwa katika hali hiyo, la tajuzu mutabaatuhu, haijuzu kufanyaje? Kumfuata, waliqtida'u bihi, na kumuiga. Mtu kama hayuko kwenye muongozo, la tajuzu mutabaatuhu waliqtida'u bihi, haijuzu na haifai kumfuata na kumuiga. Anaweza mtu kusema nipe dalili katika hayo. Qala ta'ala raddan alaihim, Allah amesema ikiwa ni kuwarudi na kuwajibu na kuvunja hoja yao. Mtu akikwambia sisi tunafata mila za wazee wetu, mpe majibu haya. Allah anasema awalau kana abauhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun. Kweli unawafata wazee wako, lakini hata kama wazee wako walikuwa hawajui utawafata tu. Hata kama walikuwa hawakuongoka utawafata tu. Haiwezekani. Labda ututhibitishie kwamba wao hawawezi kuwa hawajui, na hiki ni kitu ghairu maaqul, kwani wao ni maasum? Sio maasumin. Inajuzu kabisa na inawezekana kwa asilimia nyingi kwamba walifata mila lakini hawakuwa na elimu, walikuwa hawajui. Na Allah ndio maana anasema. Kwa hiyo mtu akikwambia inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun, sisi hizi mila tumezikuta kwa wazee wetu nasi tunazifuata, mwambie kweli sawa, lakini hata kama wazee walikuwa hawajui, hawakupata muongozo, mtawafuata tu. Labda niwaulize sasa, tuje kijamii. Ni mila ngapi leo hii kwa sisi ambao tunaishi mjini, achilia habari ya dini, zile mila zetu za makabila yetu ni ngapi tumeziacha? Naam, nyingi sana. Mbona tunaziacha? Kama kuwafata wazee ni vizuri, mbona hizi mila tukija mjini tunaziacha? Maanake unafika pahala unaelimika, unajua kweli japo wazee walifanya, lakini hii ni kwa sababu hawakuwa na nini? Na elimu. Ndivyo sivyo? Mbona kwenye dini inakuwa ngumu kuziacha zile mila? Mbona inakuwa ni ngumu kuamini kwamba inawezekana wazee hawakufikiwa na elimu ya hili? Sasa sisi alhamdulillah tumekuja katika zama ambazo elimu imepanuka, imeenea, Allah ametupa nuru ya kuyajua haya. Kwa kweli haya mengine kweli wazee walifanya, lakini walikuwa katika makosa, Allah wasamehe. Sisi sasa baada ya kujua inatakiwa tuache. Kwa hiyo kuwafata wazazi na mababu la yakunu mahmudan illa idha kanu ala haqqin, inakuwa si jambo zuri labda itakapokuwa lile unalowaiga ni katika mambo ya haki, hapa itakuwa ni mazuri. Wa innama, ndo anasema yakunu al-iqtida'u bil abai mahmudan idha kanu ala haqqin. Wa innama, hakika si vinginevyo, yakunu al-iqtida'u bil abai mahmudan, inakuwa kuwaiga mababa zetu mahmudan ni jambo zuri, ni jambo linalopendeza, idha kanu ala haqqin, watakapokuwa katika nini? Katika haki. Kama qala ta'ala an Yusuf alayhi salam, kama alivyotunukulia Allah maneno ya Yusuf alayhi salatu wassalam. Hapa naomba nipanue kidogo maelezo. Anaweza mtu ambaye Allah amempa mtihani wa kung'ang'ania batil, ukampa hoja akakuletea aya hii pasina kuelewa, akakwambia we unasema kuwafata wazee na mababu haifai, mbona Nabii Yusuf katika Qur'an anaeleza wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Kama huelewi utakuwa huna majibu, ndivyo sivyo? Yusuf anasema wattaba'tu millata abai, mimi ninafuata mila za baba zangu Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Maneno haya aliyasema Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, na Allah ananukuu maneno yake akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini aya hii ya 38 ili iweze kueleweka vizuri, ndio maana nimeona tuanze nyuma kidogo ili Tufungamanishe mafuhumu, uelewa. Ukirudi nyuma kidogo, aya ya 37 na aya ya 36, hasa aya ya 36 ni pale ambapo Nabiiullah Yusuf alipoingizwa jela. Akiwa jela, Allah anasema wadakhala ma'ahu sijina fatayan, kuna vijana wawili walifungwa pamoja naye Nabiiullah Yusuf. Lakini Nabiiullah Yusuf akiwa katika mazingira hayo ya jela aliendelea kupiga dawa. Sasa akawa anawalingania hawa vijana wawili, kwa sababu walipomuona Nabiiullah Yusuf dawa yake na hivi, wakawa wanaona kabisa kwamba huyu ni mtu katika watu ambao wana muongozo. Lakini pia Nabiiullah Yusuf alikuwa yuabiru arru'a, anatafsiri ndoto. Sasa wale mabwana wawili wakawa wamemfuata Nabii Yusuf kutaka tafsiri ya ndoto yao waliota. Allah Jalla waala anatusimulia, anasema wadakhala ma'ahu sijna fatayani, waliingia pamoja naye Yusuf vijana wawili. Qala ahaduhuma, akasema mmoja wao kumwambia Yusuf, inni arani a'asiru khamra, hakika mimi nimejiona ndotoni ninakamua pombe. Waqala al-akhar, na mwingine naye anamuuliza Yusuf anasema inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan, mimi nimejiona ndotoni nimebeba mkate juu ya kichwa changu, taakulu at-tayru minhu, alafu kuna ndege wanakula katika huu mkate niliobeba. Nabina bitaawilihi, tupe tafsiri ya ndoto hizi. Inna naraka minal muhsinin, sisi tukikutazama tunakuona ni katika watu wema. Nabiullah Yusuf akawambia, qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi, hakitokujieni chakula ambacho mnaruzukiwa. Akimaanisha pengine time hiyo alioulizwa aliwapa muda, nitakupeni tafsiri ya ndoto yenu kabla hatujaletewa chakula, kugaiwa chakula hapa katikati hiki kitambo, takupeni tafsiri ya ndoto yenu. La ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma, kabla hakija kujieni chakula kitambo mpaka walete chakula, inshallah nitakuwa nimeshakupeni tafsiri ya ndoto yenu. Dhalikuma mimma 'allamani rabbi, mambo haya ni katika jumla ya mambo ambayo allamani rabbi, amenifunza Mola wangu. Manake Allah amenipa tafsiri ya ndoto. Kisha akaitumia fursa sasa, na ndiyo sababu ya kuyasema maneno haya, kuanza kuwalingania. Anasema inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah, mimi mnayeniona nimeacha mila na tamaduni za watu wasiomwamini Allah, wa hum bil akhirati hum kafirun, na wao ni wenye kukanusha siku ya mwisho, siku ya malipo. Wattaba'tu millata abai Ibrahim, ashahid fil mawdu, nimefuata mila ya baba zangu. Baba zangu ni akina nani? Ibrahim, Ishaq, Yaqub. Hawa wote ni mitume. Inaingia akilini kwamba amefuata mila batil? Kalla. Kwa hiyo mtu anaweza akakuletea hoja, wewe unasema kufata mila za wazee haifai. Mbona Yusuf katika Qur'an Allah ananukuu maneno yake, alisema nimefata mila za baba zangu. Utamuuliza tu baba wenyewe ni akina nani hao waliotajwa? Hebu tutajie hao mababa wenyewe waliowataja. Anbiyaullah, ni manabii wa Allah. Je, manabii wa Allah wako katika batil? La. Kwa hiyo bado sio hujja. Lakini bado maneno mbele yanafafanua zaidi, ma kana lana an nushrika billahi min shay, haiwi kwetu sisi kumshirikisha Allah jalla waala.
Kwa hiyo haikuwa ni mila katika mambo ya nini? Ya shirki. Aya imeeleweka. Waqala ta'ala, na amesema Allah vile vile, walladhina amanu, na wale waliomwamini Allah, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin, na vikafuata vizazi vyao, vikawafuata vizazi vyao katika imani. Alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha na vizazi vyao. Mafuhumu ya aya ni kwamba inakuwa ni vizuri, inapendeza, ni jambo zuri kuwafata wazazi na wazee, lakini wakati gani? Idha kanu ala haqqin, pale watakapokuwa katika haki. Ndio maana aya hizi amezitaja mwandishi wa kitabu kama ushahidi kweli wako waliofuata wazazi wao, lakini katika wema. Na ndio maana pia aya hii ya mwisho tumemaliza kusoma inaonyesha wale wazazi waliofanya vizuri wakaishi katika iman na vizazi vyao vikafuata mwenendo wao. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimani, na wale walioamini na vizazi vyao vikawafuata katika iman. Alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakusanya au tutawakutanisha na vizazi vyao. Kwa hiyo asilete mtu hujja ya kwamba inna wajadna abaana, hali ya kuwa wapo katika batil, akaifanya ni hujja. Yakunu ittiba'u al-aba idha kanu ala haqqin, wakati huo ndio inakuwa ni mahmud. Nadhani imeeleweka. Haya, thaniyan, hujja ya pili katika hoja ambazo wameziegemea washirikina, na hoja hii ni hoja ya wengi sana katika watu waliojifungamanisha na mawalii, masharifu, wale watu ambao wanaonekana ni waheshimiwa. Hoja yao kubwa wanasema, si tunajua kwamba shirki ni haramu, hilo halina shaka, Allah ameharamisha shirki, lakini msije mkafanya kuwaheshimu waja wema na mawalii na masharifu eti ni shirki. Hapo ndipo tunapopishana nao. Anasema sisi hawa ni mabwana wakubwa, tunawategemea, tunawaadhimisha na kuwaheshimu ili tupate baraka zao, shafaa yao na vitu kama hivi. Hii ndiyo hoja kubwa. Lakini wamesahau kwamba hoja hii hii ndiyo ya washirikina wa mwanzo, walitumia hoja hii hii na Allah akaibatilisha na akawaita washirikina. Sasa kuna kuwa na tofauti gani kati ya wale na nyinyi wa leo hii mnaodai hoja zile zile walizozidai wa mwanzo, Qur'ani ikawataja kuwa ni washirikina? Imma itakuwa ni kuto kuielewa Qur'an, kwa sababu hii ni moja katika changamoto. Qur'ani tunaisoma ndugu zangu, hatuizingatii. Inaweza ikawa ni sababu, au inawezekana ni talbisu iblis, yani ibilisi anamchanganyia mtu mambo, fayaqlibu alhaqa batilan walbatilu haqqan. Mambo yani tunasema kwa lugha ya leo, mtu anachanganya mafaili na kuwa haelewi haki iko wapi, batili iko wapi. Hii pia inatokea. Au ni ile hawa nafsi, mtu ametanguliza matamanio ya nafsi yake. Kuna mtu kulipenda jambo hata akiiona haki wala haisikilizi, maadamu kapenda. Kwamba tumewahi kusikia baadhi ya maneno, mtu anambia bana, maadamu kasema fulani, hata kama ni batili mimi nafuata hivyo hivyo. Maadamu ni fulani mimi namfuata yeye, akiingia motoni mimi niko tayari niende naye tu motoni. Kuna watu wamesikika wakisema maneno kama hayo. Yaani mtu anaambiwa haki, anapewa dalili, anasema la, kama haki hii hakuijua fulani, mimi niko tayari kupotea naye. Sasa umemfanya huyu ni maasumu. Sasa sikiliza shubha ya pili. Wa mina shubahi, na miongoni mwa shubha allati taallaqu biha, ambazo wamezing'ang'ania washirikina, Wameshikamana nazo. Miongoni mwa hoja zao qauluhum, ni yale maneno yao wanayosema, nahnu la nuridu minal awliya, sisi bwana hatukusudii kwa hawa mawali, wasalihina, na wala hatukusudii kwa wema hawa, qada alhajati, eti wao watukidhie haja zetu, min dunillah, kinyume na Allah. Ninyi bana mnatuelewa vibaya. Sisi tunapojikurubisha kwa hawa mawalii hatuwakusudii wao kama wao eti watukidhie haja zao, hapana. Taib, ni nini kinaendelea? Walakin nuridu minhum, sisi tunachokitaka kwao, lakini sisi tunataka kwao an yashfa'u lana inda Allah, waje kutuombea mbele ya nani? Mbele ya Allah. Sasa hataki akili ndugu zangu, hapa pana maswali ya kujiuliza. Wewe umekuwa na uhakika gani kwamba hawa watapewa nafasi ya kuombea? Moja. Kwanza, umekuwa na uhakika gani kwamba wao wamesalimika? Na pili, watakuwa ni waombezi. Lakini tatu, we kwa nini unajidharau? Yaani unaona wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukusikia mpaka fulani ndo akakusemee. Lakini hii shafaa mbona ina masharti yake, Allah shaeleza. Sasa huyu uliyemwegemea na kumtegemea, haya masharti kayatimiza? Lakini pia nakupeni homework ndugu zangu. Hao wanaoitwa auliya, mawali, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja vigezo vya uwali. Nani anaweza kunitajia kwenye aya? Kuna aya imetaja vigezo vya uwali. Allah Jalla waala anasema hivi, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Tambueni, mtanabahi na mzingatie, hakika mawali wa Allah la khawfun alayhim, hawatokuwa na hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika. Kisha akawataja wenyewe, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Sifa hizi, wale walioamini kisawasawa na wakawa wanamcha Allah ukweli wa kumcha. Lakini tukiwatazama wengine wanaoitwa mawalii ni washirikina, ni wachawi, ni watu ambao lakini pengine kama vigezo vya uwalii kwa hao wana vigezo vyao vingine tofauti na vigezo vya Qur'an, kwamba mtu akiwa mchawi sana ndo anakuwa walii, ana uwezo wa kufanya mazingaombwe. Katika surati Yunus aya 62 mpaka 63, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah anasema wale wenye sifa hizi mbili, wameamini na wakawa wanamuogopa Allah, lahumul bushra fil hayati dunya, hawa ndio wana bishara njema katika maisha yao ya dunia, wa fil akhirah, na maisha ya akhira. Wa min ash-shubahi allati yata'allaquna biha qawluhum nahnu la nuridu min al-awliya was-salihin, sisi hatukusudii kwa hawa mawali na waja wema qada al-hajati min dunillah, eti watukidhie haja zetu kinyume na Allah. Walakin, lakini mambo yalivyo, nuridu minhum an yashfa'u lana inda Allah, si tunataka hawa watuombee mbele ya Allah. Liannahum, kwa nini? Kwa sababu wao ahlu salahin, ni watu wema, wa makanatin inda Allah, na wanajaha kubwa mbele ya Allah. Fanahnu nuridu min Allah, uhalisia ulivyo ni kwamba sisi tunataka kwa Allah bijahihim, lakini kupitia jaha zao, wa shafaatihim, na uombezi wao. Lakini swali tunaweza tukaulizwa hapa au tukaulizana, haya, kama ni kweli maneno yenu, mfumo huu na utaratibu huu wa kumuomba Allah kupitia jaha za watu mmepata wapi? Wayujabu ala hadhihi shubha, mtu akikujia na shubha kama hii, Na hoja kama hii yujabu ala hadhihi shubha, inajibiwa shubha hii bi anna hadha, kwamba hoja hii unayotuletea huwa ma qalahu almushrikuna min qablu, ndiyo hoja hiyo hiyo walioisema washirikina wa mwanzo, fi tabriri ma hum alayhi, katika kuhalalisha yale waliokuwa nayo. Ndiyo hoja ile ile walioisema washirikina wa mwanzo, maana abuduhum illa liuqarribuna ila Allahi zulfa waqad kaffarahumullahu, lakini pamoja na hoja hiyo kaffarahumullah, Allah aliwakufurisha, wasammahum mushrikin, akawaita washirikina. Wapi? Rejea aya ya 18 katika surati Yunus. Allah jalla wa ala anasema wayabuduna min dunillah, na wanaabudu kinyume na Allah, ma la yadhurruhum, vitu ambavyo haviwezi kuwadhuru kama wataacha kuviabudu, wala yanfa'uhum, wala haviwanufaishi pale wanapoviabudu. Wayaqulun, wanasema hoja yao sasa. Allah mwanzo ananukuu kwamba wanaabudu vitu ambavyo kama wataacha kuviabudu haviwezi kuwapa madhara yoyote, na kama na pamoja na kuviabudu haviwanufaishi kwa lolote. Wayaqulun, na wanasema hoja ya kuhalalisha hiyo ibada, wanasema haulai shufa'auna inda Allah, hawa ni waombezi wetu mbele ya Allah. Kwa hiyo unaona wazi kwamba ni hoja ile ile ya tangu mpaka leo. Sasa Allah anaijibu hoja hii, anasema qul, sema ewe Muhammad uambie, atunabbiuna Allah, hivyo nyinyi mnamuelekeza Allah, mnamueleza Allah ma la ya'lamu, asiyoyajua, fi samawati wala fil ard, mbinguni wala ardhini. Yani Allah hajui kwamba hawa wanafaa kuwa ni waombezi. Kama angelikuwa wanafaa kuwa ni waombezi, basi Allah angelituelekeza tufanye hivyo. Kisha Allah akasema subhana, ametakasika Allah na hivyo vyote mnavyomshirikisha navyo. Subhana, ametakasika, wa ta'ala, na ametukuka, amma yushrikun, kutokana na hivyo wanavyomshirikisha navyo washirikina. Waqala ta'ala, na akasema Allah vile vile, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale waliojifanyia kinyume na yeye Allah awliya, vipenzi wao, wakawaabudu na kuwaheshimu na kuwatukuza, kisha wakawatetea kwa kusema ma naabuduhum, sisi hatuwaabudu hawa, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, tunapitia kwao watukurubishe kwa nani? Kwa Allah. Inna Allaha yahkumu bainahum, hakika Allah atahukumu baina yao, kati yao, ma hum fihi yakhtalifun, yale ambayo kwayo walikhtilafiana. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar, hakika Allah huwa hamuongoi yule ambaye ni muongo na ni mpinzani, ni kafiri mwenye kupinga sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Washafaatu haqqun, uombezi ni kweli upo. Manake mtu akija na hoja kwamba tunatafuta shafaa, ni kweli shafaa ipo katika dini. Washafaatu, na uombezi, haqqun ni nini? Ni haki. Walakinaha, lakini hiyo shafaa yenyewe milku lillahi wahdahu, ni milki ya nani? Ya Allah peke yake. Sasa wewe unataka kitu ambacho Allah ndo anakimiliki, alafu unakiomba kwa asiye kimiliki. Shafaa ipo, lakini ni milki ya Allah. Kwa hiyo kama unaomba shafaa uiombe kwa nani? Kwa huyo aliyeimiliki ambaye ni Allah, sio ujifungamanishe na mwanadamu ukisema nataraji uombezi kwake. Huu uombezi ni haki ambayo ni haki ya Allah, anampa amtakaye, anamruhusu amtakaye na anamnyima amtakaye. Washafaatu haqqun, shafaa ni haki kweli ipo. Walakinaha milku lillahi wahdahu, lakini hii shafaa ni milki ya Allah peke yake. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah, qul lillahi shafa'atu jamia, ni wa Allah Uombezi wote ni wa Allah. Fahiya tutlabu min Allah. Kwa hiyo kama mtu anatafuta uombezi, tutlabu min Allah, unatafutwa kwa nani? Kwa Allah. La minal amwati, sio kwa nani? Kwa maiti. Watu wanapokwenda katika makaburi ya wale wanaoitwa masharifu, mawalii, wakaenda kuomba pale na kumwabudu Allah katika makaburi ya hao wanaoitwa mawalii, hoja yao ni kwamba hawa ni mabwana wakubwa, tunataka shafaa yao. Lakini shafaa ni ya Allah peke yake, kwa hiyo inaombwa kwa Allah jalla wa ala. Lianna Allah, kwa sababu Allah lam yurakhis fi talabi shafaati, hajaruhusu Allah kutaka au kuomba shafaa minal malaikati, kutoka kwa malaika, wala minal anbiya, wala hakuruhusu kuomba shafaa kwa manabii, wala ghairihim, au kwa mwingine yote. Achilia hawa watu, malaika si viumbe watukufu? Malaika sifa zao la yaasuna Allah, hawamwasi Allah. Manabii, lakini Allah hakuruhusu. Liannaha mulkuhu subhanah, kwa sababu huu uombezi ni milki yake mwenyewe Allah aliyetakasika na kutukuka. Watutlabu minhu, huu uombezi unatafutwa kwake, liyadhana lishafi'i an yashfa'a, ili Allah amuidhinishe muombeaji aombe. Tuliwahi kueleza huko nyuma kwamba shafaa katika kitabu tulichomaliza, shafaa ina masharti mawili. Uombezi una masharti mawili. Sharti la kwanza, idhnullahi tabaraka wa taala lishafi'i an yashfa'a, Allah aidhinishe muombeaji aweze kuombea. Hii ni sharti ya kwanza. Ndio Allah jalla waala anasema wala yashfa'una indahu illa liman irtada. Moja. Lakini dalili nyingine, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, ni nani awezaye kuombea kwa Allah bila ya idhini ya Allah? Hakuna. Kwa hiyo kwanza Allah aidhinishe, kumuidhinisha nani? Muombeaji. Na sharti la pili, ridha Allahi tabaraka wa taala anil mashfu'i lahu, huyu mwenye kuombewa Allah awe ameridhia aombewe. Masharti mawili. Sasa unapokwenda kuomba shafaa kwa mwanadamu, kwa kiumbe, wewe una uhakika gani kwamba Allah amemridhia ili akuombee? Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ni hoja ya pili, tuikamilishe kipengele hiki ambacho tunamalizia hoja ya pili katika hoja za washirikina. Asema walaysa al-amru kama huwa inda al-makhluqin. Baada ya kueleza kwamba shafaa ni haki ya Allah, ni milki ya Allah, hakuna anayeweza kuombea na kuingilia kuwa ni muombezi mpaka aruhusiwe na Allah jalla waala. Walaysa al-amru kama huwa inda al-makhluqin, anasema mambo yalivyo kwa Allah sivyo kama yalivyo kwa viumbe. Min taqaddumi shufaa, kwa kwenda waombezi, ladaihim, kwao, biduni idhnihim, pasina idhini yao, pasina ruhusa yao. Naomba nifafanue vizuri hapa. Chukua mfano, wewe umehtilafiana na mtu kiasi kwamba maelewano hayapo, unakwenda kumtafuta mtu akakuombee msamaha, au unamtafuta mtu akawapatanishe. Sawa. Mara nyingi Huwa tunatafuta mtu ambaye unajua kabisa huyu fulani hawezi kumrejesha, ndivyo sivyo? Hawezi kumkatalia, si ndio inavyokuwa kibinadamu? Kwa hiyo unafanya kwanza kazi ya kwanza kutafuta huyu shahidi, huyu ni nani hasa ambaye kwake hawezi kuwa na kauli. Yani akiambiwa tu atasema bana, kwa kuwa ni wewe basi bana, lakini kama isingelikuwa wewe mimi huyu bana nisingemsamehe, si ndio? Sasa huyu mtu anayetafutwa kwenda kuwa ni mtetezi kwa huyu anayekwenda kuombwa radhi ili amsamehe bwana yule kibinadamu, yani hapa haya maelezo yatakusaidia kuelewa kipengele hiki. Anatafutwa mtu ambaye inajulikana kabisa bwana fulani ana haja naye, kwa hiyo kauli yake hawezi kuirejesha, ndivyo sivyo? Kwa sababu anamhitajia. Si unaelewana? Sawa. Lakini kwa Allah haiko hivyo. Allah yeye hamuhitaji yoyote. Kwa hiyo hakuna hata mmoja ambaye kwamba mbele ya Allah akipeleka jambo hawezi kukataliwa. Hakuna hata mmoja. Na ndiyo maana uombezi ni haki yake mpaka amruhusu wewe ombea, alafu awe amemridhia yule anayeombewa. Lakini anasema walaisa al-amru kama huwa inda al-makhluqin, kwa Allah mambo hayako kama yalivyo kwa wanadamu. Min taqaddumi shufaa ladayhim biduni idhnihim. Huyu turudi sasa kwenye ile mfano niliopiga. Huyu anayekwenda kuomba kuwa ni wasita, kuwa ni mtu wakati na kati, si ndio? Anayekwenda kumbembeleza bwana fulani amsamehe hahitaji idhini ya huyu bwana fulani. Na ili mnielewe vizuri, twende kwa mifano ya majina. Kuna Shaabani na Ramadhan wamegombana. Shaabani na Ramadhani wamegombana, hawaelewani. Sawa? Lakini bwana Shaabani huyu ndiye mwenye makosa, anahitaji kumuomba radhi bwana Ramadhani. Lakini amejitahidi kumuomba bwana Ramadhani msamaha, imeshindikana. Akagundua kuna bwana Rajab ana alaka nzuri, ana mafungamano mazuri na bwana Shaabani. Lakini huyu bwana Rajab akipeleka jambo lake kwa huyu Shaabani hawezi kukataa, kwa sababu Shaabani huyu anamtegemea Rajab na anamhitajia. Sawa? Sasa bwana Rajab huyu ambaye tunataka kumtumia kama ni msuluhishi baina ya Shaabani na Ramadhan, sawa, hahitaji ruhusa ya Shaaban, sawa, hahitaji ruhusa ya Ramadhan ili aingie kuombea. Si maneno yameeleweka au nimeyapanua sana yaeleweki? Naam. Yako wazi, yani sio usiseme kiasi chake. Yani hivi, kuna muombeaji, mtetezi, tutumie lugha ya mtetezi. Huyu mtetezi anayekwenda kumtetea huyu ili amsamehe huyu, huyu mtetezi kwa Allah mpaka aruhusiwe kwamba tetea, na mwenye kutetewa Allah awe na ridhaa naye kwamba atetewe. Hii imeeleweka. Lakini kibinadamu huyu mtetezi hahitaji kuwa na ruhusa ya kwenda kutetea. Tunaelewana? Lakini kwa Allah lazima ipatikane ruhusa. Yaani huwezi ukajipeleka peleka, mimi nataka kumtetea fulani asamehewe. Wewe ni nani? Kibinadamu inawezekana, kwa sababu na huyo anayekwenda kuombwa kusamehe, kwa kuwa aliyekwenda kuomba msamaha ule ni mtu mwenye jaha, ni mtu imma anamtegemea kimaslahi fulani ya kidunia. Sasa inakuwa ni kwamba nikimkatalia siku nikimhitajia itakuwaje? Sasa nadhani tumeelewa. Sasa Allah hahitaji maslahi kwa yoyote. Na ndio pale nilipotangulia kusema kwamba mara nyingi mtetezi hutafutwa mtu imma mwenye jaha fulani, ambaye kauli yake haitorudishwa. Haitorudishwa ima kwa sababu ni kiongozi, sasa nikimkatalia huyu itakuwa nimemvunjia heshima. Hii inakufanya ukubali hata kama haujaridhika na yule aliyekukosea, lakini nimekubali kwa heshima yako. Ima atatafutwa mtu mwenye uwezo wa kimali, sasa nikimkatalia huyu siku nikiwa na shida yangu anambia wewe bana, wewe niwahi kuja kukuomba umsamee mtu alafu ulikataa, hata mimi siwezi kukusaidia. Kwa hiyo ina maana msamaha wenyewe kidunia, anachokusudia kusema hapa kidunia, msamaha tunaopeana imekaa kimaslahi maslahi. Uombezi nimekubali bana kumsamehe, sio umekubali kwa sababu umekubali kutoka moyoni, umekubali tu kwa sababu kuna kesho naweza nikamhitajia, itakuwaje? Nadhani sasa yameeleweka. Ndio pale aliposema walaisa al-amru kama huwa inda al-makhluqin min taqaddumi shufaa ladayhim, wale waombezi huwa wanakwenda direct biduni idhnihim, bila idhini ya nani? Ya yule mwenye kuombwa msamaha. Wayaltaruna ila qabuli shafaa, na huyu mwenye kuombwa msamaha analazimika kukubali huo uombezi. Kwa nini? Lihajatihim ilaihim, kwa sababu ana haja naye. Wa illam yardu anil mashfu'i fihi, hata kama hajamridhia yule anayeombewa nini? Msamaha. Liannahum yahtajuna ila al-a'wani wal-wuzara, kwa sababu kwa kawaida wanadamu wanahitajia nini? Al-a'wan, watu wa kuweza kuwasaidia, wal-wuzara, na watu wa kuweza kuwasapoti. Amma Allah subhana, lakini ama Allah tabaraka wa taala yeye, fala yashfa'u ahadun illa biidhnihi, haombei yoyote isipokuwa kwa idhini ya nani? Ya Allah. Waridhahu, na ridhaa yake, anil mashfu'i fihi, kumridhia yule mwenye kuombewa msamaha. Qala ta'ala, ushahidi wa haya Allah anasema wa kam min malakin fis samawati, ni wangapi wangapi miongoni mwa malaika huko mbinguni, la tughni shafa'atuhum, haufai chochote uombezi wao. La tughni shafa'atuhum shay'an, haufai chochote uombezi wao, illa min ba'di an ya'dhana Allah, isipokuwa ni baada ya kuwa Allah ameidhinisha, liman yasha'u, kwa mtakaye aombewe, wa yarda, na amridhie. Kwa hiyo ni masharti mangapi? Mawili. Idhini kwanza, ruhusa ya yule muombeaji aruhusiwe na Allah, na huyu mwenye kuombewa Allah amridhie kwamba afanyeje? Aombewe. Kwa hiyo masharti ni mawili. Sasa haya hayapo kwa hawa wanaofanywa ni auliyaullah, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah liyashfa'u lana inda Allah. Hizi sharti mbili kwao hazipo. Nadhani tutakuwa tumeelewana vizuri na hoja itakuwa imeeleweka. Hii ni hoja ya pili ambayo wanaitegemea mushirikun katika kuhalalisha shirki zao, na hayo ndiyo majibu yake. Kuna hoja ya tatu na ya nne, insha Allah tutakuja kuimalizia. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.